Kuwa kutakuwa na usawa wa kijinsia katika serikali yake Rais William Ruto angali kutekeleza ahadi hii, ikizingatiwa kuwa idadi ya wanawake inapunguka kila wakati mabadiliko yanafanyiwa katika serikali hiyo, iwe kwa mawaziri, makatibu, hata mabalozi. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno alizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Septemba mwaka 2022, Rais William Ruto aliapa kutekeleza mfumo wa thuluthi mbili wa jinsia kama ilivyoratibiwa katika katiba ya mwaka 2010.
On the matter of gender parity, I am committed to the two-thirds gender rule as enshrined in our constitution. We will work with Parliament to fast-track various legislative proposals and establish a framework that will resolve this matter expeditiously, as I promised in our manifesto.
Licha ya kuahidi kuwa nusu ya mawaziri wake watakuwa wanawake, ni mawaziri 7 tu walioteuliwa kuwa mawaziri katika kikundi cha kwanza cha mawaziri chini ya serikali ya Kenya Kwanza.
The participation of women in our governance does not make us lesser, it makes us greater. And their role can no longer be nominal, it must be substantive.
Mwezi wa Julai mwaka 2024, Rais Ruto alifanya mageuzi katika mawaziri na hali ikawa mbaya zaidi, kwani idadi ya mawaziri wanawake ilipunguzwa kutoka 7 mpaka 5 pekee. Kufikia sasa hakuna serikali ambayo imetimiza sheria ya thuluthi mbili ya jinsia tangu kuidhinishwa kwa katiba ya mwaka 2010. Vilevile, Rais Ruto aliteua wanaume watatu kuchukua nafasi za wanawake kama viongozi katika tume huru mbalimbali. Kwa mfano, Ahmed Hassan ndiye amechukua nafasi yake Anne Makori katika mamlaka ya IPOA. Sami Chepkwony amechukua nafasi yake Lynn Mengich kama mwenyekiti katika tume ya mishahara SRC, na Charles Orinda amechukua nafasi yake Florence Kajuju kama mwenyekiti wa tume ya haki CAJ. Vilevile, Alhamisi wiki hii, Rais Ruto alifanya mageuzi katika kitengo cha makatibu, na kati ya makatibu 14 wapya walioteuliwa ni 5 tu ndio wanawake. Vilevile ni mwanamke mmoja tu aliyeteuliwa katika kitengo cha mabalozi na manaibu wajumbe katika jumuiya ya kimataifa. Mwezi wa Machi mwaka 2024, Rais Ruto alitangaza kuwa chama cha UDA kitateua mwanamke kama mgombea mwenza kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Ila kutokana na uteuzi ambao serikali ya Rais Ruto imefanya kwa miaka miwili na nusu sasa, ni bayana kuwa bado lengo la thuluthi mbili ya jinsia lingali kuafikiwa. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.